Almaarufu Harambee Starlets leo ilifanya mazoezi ya mwisho kabla ya kumenyana na Sudan Kusini katika mechi ya kufuzu kwa kipute cha taifa bingwa barani Afrika itakayoandaliwa kesho katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Hata hivyo, Starlets itazikosa huduma za nahodha Dorcas Shikobe, mlinzi Ruth Ingotsi na mshambulizi Mwanahalima Adam.
Harambee Stars chini ya ukufunzi wa Charles Okere imekuwa kambini kuanzia mapema mwezi huu na hii leo waliendelea na mazoezi huku wakinuia kufuzu kipute cha taifa bingwa barani Afrika kwa mara ya pili na pia makala ya mwaka 2023 ya kipute cha kombe la dunia kitakachoandaliwa kwa pamoja na mataifa ya New Zealand na Australia.
We have prepared everybody to play. So given a chance tomorrow, the players we are going to field, I believe that it's an easy work to do because it's only about to drop maybe one or two players, then we are good to go for the match.
Depending na preparation yetu, nimesema we take every opponent serious. So South Sudan tuta take like any other opponent. So and then again ni one match at a time. So tukishinda South Sudan home, we wait for away, we win, then we wait for the other opponent to come.
Bright Starlets ya Sudan ya Kusini imekuwa kambini kwa muda wa siku 9 baada ya kuwasili humu nchini kutoka Afrika Kusini ambapo ilishiriki mashindano ya COSAFA.
It's been just two of like a few matches that we've played in the last month. So I don't know if we specifically prepared for Kenya or specifically prepared for any team. I think for us it's a long process and we need to trust the process.
Mechi zote mbili zitaandaliwa uwanjani Nyayo huku mchuano wa marudio ukiandaliwa wikendi hii baada ya Bright Starlets kuamua kuandaa mechi ya mkondo wa pili jijini Nairobi. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.